Bora hata umerudi unieleze vizuri mwanaume wewe, imekuwaje umeongea na mwanamke mwingine tena video call ukiwa uchi wa mnyama na kuonyesha vitendo vichafu vya udhalilishaji kama vile hivi? Ulikuwa umelogwa?
Naomba mke wangu nisamee hasa. Kwanza nilikuwa nimelewa, cha pili sikutegemea kama mwanamke yule angefanya vitendo vya ajabu vya kikatili kama hivyo. Ameni screen record na kuvujisha video yangu. Hala, mwanamke yule hadabu ana kabisa. Mke wangu nisamee sana mie.
Wewe pombe umeanza kunywa lini mwanaume wewe? Acha uongo. Na ni nani alikutuma uvae shanga zangu bila hata ya aibu?
Kumbe weye ukivaga shanga waonaga aibu na uniambii. Basi mie ndo kwanza zilikuwa za ntekenya kiunoni.
Nyonyo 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 zilikuwa zinakutekenya uone hata aibu mwanaume wewe, unaongea hivyo na huku wajua kabisa una watoto watu wazima wanaojielewa. Hivi uone hata haya? Sijui nani kakuloga. Asalale.
Titi titi titi, kwani wewe unavyokuwaga umevaa unakuwaga umewaua au watoto? Hao watoto wanakupogi hai au unataka kusema hao watoto ni wangu peke yangu?
Embu nitolee kelele huko, uoni kwamba umeaibisha familia? Kwa taarifa yako, habari zako zimeenea bara mpaka visiwani. Yaani nakuambia sijui utakuwa mgeni wa nani weye.
Mimi nikiwaambieni chama kikubwa rais akina mwakuwa hamniamini hasa. Tupo wengi lakini naonekana mie tu mzwinzwi, mtoto wa mjini. Watajifichua mmoja baada ya mwingine, ao mtawaona. Ya bayana watabainika, wamenifedheha wanafedheheka, wamenikashfa wanakashfika. Nini lakini siyajui. Chama kikubwa rais hakina. Mimi sio wa kwanza na wala si wa mwisho, ndo kwanza nimezidi kuwa maarufu.
Lione kwanza, umekuwa umaarufu kwa hiyo video chafu. Haya, huo umaarufu wako utakusaidia nini weye?
Utanisaidia kupata madili hasa. We ngoja uone endorsement zitakazojitokeza, na kuambia mambo yatakuwa pambe, mke wangu.
Yaani madili waache kupata wasanii maarufu, upate weye mwenye nyota ya ambaruti.
Leo ndo nimeamini mke wangu weye hauna akili hata nukta. Yani hilo bichwa lako lenye ubongo huo ubongo akili hauna kabisa. Yani ulishawahi kuona wapi msanii akafanya biashara ama akatangaza biashara ya shanga? Au ushawahi kuona wapi msanii akatangaza nyimbo ya msanii mwenzake ikaenda viral, yani ikatrend kama nilivyofanya mimi?
Haya mwanaume weye, niambie ni nyimbo gani hiyo ulioitangaza hasa mpaka ikatrendi? Hebu niambie ni nyimbo ya msanii gani na ulilipwa shilingi ngapi?
Hii dunia kuna watu wanakera, baba babayo baba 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 bayo. Aisee, kama ulikuwa hujui mwanamke weye, sasa ndo nimekujuza. Hiyo nyimbo imekuwa trending kwa sababu yangu mimi, na kama uamini nenda kaangalie namba YouTube zimeongezeka, na kuambia kwa taarifa yako. Sasa ndo nimekupasha habari. Yani hapa we ngoja tu, sasa hivi sijapata hela, hajanilipa chochote, lakini akija na nyingine au akija wasanii wengine tutapiga pesa, mke wangu, we ngoja uone.
Utapiga pesa na nani weye mjalana? Ngoja tuone kama utapiga dili lolote, labda utatafutwa na shetani. Na kuambia hakuna mtu mwenye akili zake timamu akakutafuta weye mwenye nyota ya mbaruti ambaye umejaa lahana kama mwanaharamu. Hebu niache mie.
Wasiponitafuta nitawatafuta wenyewe. Kwanza kuna makampuni mengi hawana watu wa kuwatangazia, hivyo mimi nitajitokeza kama influencer, nitawatangazia tena kwa bei nafuu. Nitatangaza. Unataka kujua makampuni gani? Makampuni yapo mengi, kama vile kwanza kuna kampuni kwa jinsi video yangu ilivyo trend, nitatangaza makampuni ya kuuza nyembe, lakini pia hata kampuni ya kuuza kondom kwa bei nafuu.